Kweli wao wanasema sisi tunachokishukuru kwamba haya mambo hayakuwepo. Kwa mfano kama sisi makabila tulikuwa hatupo, yaani wanashukuru kile kitendo kujitokeza nyinyi kuja kuyaibua mambo kama haya. Kama mzee Gambale anafurahi sana. Kwa kweli Mungu tunafika mahala tunamsahau sana, tunajianzishia ya kwetu tofauti na Yesu. Kwa hiyo vizuri wanachokitamani kwamba ni kweli kumrudia Yesu ni jambo la heri kuliko kuacha kabisa tukawa tunafanya ya kwetu. Huku kote tunakohanyahanya huko basi tunapoteza muda.
Kwa kweli imeleta mabadiliko makubwa sana. Mabadiliko ya kwanza ambayo imeleta mpaka hivi saizi ni watu kama 25 mpaka hivi saizi ambao wamepokea Mungu kutokana na maigizo. Kwanza tu tulivyoigiza siku ile tukaondoka, baada ya siku mbili tatu wakawa wameokoka watu kama 10. Sasa wameendelea mmoja mmoja kupitia igizo mpaka hivi saizi wamefika watu 20, na waliona pia na walisikia, waliona kwamba kumbe na sisi wenzangu tunaweza kufanya kitu kama hiki. Kwa hiyo kila mmoja hata anaposhuhudia anasema kutokana na igizo ambalo niliona, wamempokea Mungu kutokana na hicho. Kwa hiyo imeleta mabadiliko makubwa sana, na kwangu binafsi imeleta mabadiliko sana. Moja, kujua historia ya Yusufu mwanzo mwisho, yaani nimeijua mwanzo mwisho, hata nikiwa usingizini naweza kuisimulia vizuri. Moja, kuvumilia magumu ambayo unaweza kupitia katika Ukristo, kwa sababu ukiangalia Yusufu alivumilia mengi, pia nami imenifundisha sana, na sio mimi tu, na Wakristo wengine. Anapotaka kuvunjika moyo, mwingine anasema jamani, kumbukeni kule waliigiza, Yusufu alimfanya hivi na hivi, anapata nguvu ya kuendelea.
Kwanza tuseme sehemu zote ambapo tuliposungukia, wanashukuru sana kwamba tulikuwa tumekaa bubuwasi kama tumelala, lakini maadamu leo tumeamshwa kwamba sikilizeni, nje kuna simba inaunguruma, ndiyo kitu kinachopelekea kwamba kila mmoja anashukuru. Tulikuwa tumepotea, kabila la Kisangu limeshapata ufumbuzi.
Kwa kweli watu walipokea na wanapenda sana. Kwa hiyo hadithi ya Yusufu watu wameitikia sana sana. Unajua, na watu wengi waliokuja, watu wachache sana walichukua vitabu, sababu sasa kila mmoja sasa hiyo anajua da, kumbe tungejua hapa kipindi kile, kila mmoja achukue vitabu, kila mmoja jisomeage yeye mwenyewe. Yaani wamekubali kwa sababu hiyo hapo inaeleza habari za Yusufu afu kwa kilugha. Sasa lugha ukitaka kuangalia asilimia kubwa ni lugha ya kweli, ndio maana watu wamekubali sana, kwa sababu inafundisha mambo mengi.